Aha, zamu ya Zari.
Zarina, yani wana full name ya Boss Lady Zari.
Na mwenyewe anajiita Zari hivyo hivyo. Anafupisha. Zarina Zari. Unakumbuka interview yako ulipokujaga, unasema unataka kuwa kama Zari?
Ndio.
Na wana jina linalofanana. Sina yule anaitwa Zarina pia.
Na anataka kuwa kama yeye. Kaambia haya mdogo wangu pambana.
Na alishakuwa dada wa mwezi, sinakumbuka.
Nakumbuka fanya vizuri sana, ndio maana unasema hajamaliza mkataba vizuri.
Yaani mwenyewe ninachoka hapa.
Wamemalizana vipi kwani? Imekuwaje?
Jana mkataba
Na alipotea kwenye workshop, hajaja tena. Tangu aliposhindaga dada wa mwezi hakuja tena.
hizi siku ngapi hakujaga.
Kwa nini?
Madam yuko busy.
Madam yuko busy.
Ndio.
Okay. Sawa.
Sasa jana ndo ilikuwa tarehe yake kumaliza mkataba. Palivyokucha tu. Sasa ndo tarehe ya mwisho akaanza tena kuzozana na bosi wake. Bosi anamwambia leo ndo siku ya mwisho sana, inabidi ufanye kazi leo siku ya mwisho, alafu kesho ndo utaenda kituoni.
Kwa nini?
Yeye yani hiyo siku ilivyogota tu ya mkataba asubuhi ashatoa mabegi nje.
Ha.
Mtu ambaye amekaa naye mwaka mzima. Sasa ile kutoku yani sasa nadhani madam pia alijisikia vibaya ile ambavyo dada anavyoondoka kama vile mtu ambaye yani mtu ambaye amekaa naye mwaka mzima.
Kuna ugomvi. Kwa nini ulikuwa unasubiria?
Madam iko hivi. Mtu aliyokuja niliokuwa nakaa naye ni mdokozi. Ni mdokozi.
Nani?
Kwa Penina.
Mdokozi amedokoa nini?
Penina ni mdokozi, acha kumtetea.
Penina ni nani?
Penina ni mara nyingi madam anamuona kwenye kamera, ni mara nyingi. Unakuta tumepika chakula, akiona ameunguza au anaona kingi anaenda kumwaga. Sasa hiyo kesi tukija kubambwa si tunabebwa wote. Kwa nini tuseme madam anasema tu mimi mkorofi na msema?
Sio hivyo huyu. Sasa mbona hata
Ndio.
Ngoja kwanza.
hajajibu hata ulichomuuliza?
Ndio.
Hiyo ni moja.
Yaani sijaelewa.
We, yani kesi zake tena huyo asiongee.
Ngoja kwanza.
Nimepata shida kusolve kesi za Zarina kwanzia mwenzake ameenda. Yani ni kila siku wanaripotiana kwa madam.
Ndio.
Wote wawili wametoka hapa.
Wote wawili wametoka hapa. Kwa hiyo huyu sasa ndo anamripoti.
Wote ni tradition.
Wote ni tradition. Huyu sasa ndo anaripoti kwamba nani huyo Penina amekula chakula sijui tumeshakula mezani akaenda kupakua kingine jikoni kala.
Kingine alikuwa hajashiba.
Mara Penina akachukua
Sasa na yeye kwa nini anafanya vitu vya kona kona? Kwa nini asile tu mezani aseme sijashiba?
Sasa ndio hapo. Japo kwa sababu muda wote tulikuwa tunapiga. Tena nilikuwa mimi mara zote nikipiga simu nawaambia wote wakae pamoja. Kwa hiyo sasa mara nyingi ikawa inaonekana. Mimi ndio maana nikamshangaa alivyoondoka. Mimi nimemtania hapa nikamwambia ulikuwa unapata favor sana za bosi. Alikuwa anaambiwa ni watoto tu, yani mtoto akilala. Ile tunasemaga sio msaidie mwenzako kazi, huyu alikuwa anaambiwa hapana. Yaani mtoto akilala lala.
Hakuna kusaidia.
Yaani huyu alale, wewe mwingine ndo apambane na kazi zingine.
Apambane na hali yake.
Sasa ndio maana leo nikawa namtania hapa kwamba wewe pamoja na kuwa kote kule kupata zile favors za bosi kweli unamwachaje hivyo? Kwa sababu nikamwambia bosi wako amerenew contract kwa sababu ulisema hutaendelea naye, hamna shida, lakini angalau ungeweza kutuvutia huo muda, unalipwa kwa mshahara wa 150,000 kwa sababu kwa mshahara wake 100,000.
Huyu alikuwa 100,000.
Waga mara 100,000. Waga mara nyingi tunafanya hivyo, kama unakuta bosi alichelewa kufanya renewal lakini amefanya kazi na sisi vizuri, alionyesha ushirikiano, basi dada anamsaidia tu kusogeza hizo siku, anamlipa. Sasa yeye, we hiyo hapana madam, mpaka nikamshangaa.
Hataki.
Wewe imetokea, yani kimetokea nini mpaka unakataa kwa herufi kubwa? Muda huo ananiambia hapana, mimi sijui, kumbe ameshapanga na mabegi kuanzia juzi, ananiambia bosi wake mimi namaliza mkataba wangu kesho naondoka. Kwa hiyo madam ameamka tu asubuhi, cha kwanza anakuta mabegi ya huyu nje.
Siku ambayo ndo anamaliza mkataba.
Jana.
Kwa hiyo hata sio siku ambayo anatakiwa atoke.
Sio siku anatakiwa atoke kesho yake.
Anatakiwa kesho yake. Sasa kwa nini unataka kutoka mapema?
Madam, mimi nilijua ukimaliza tarehe 30.
Ukimaliza si ndio yani hadi kesho yake.
Hasa madam, mfano wewe umekaa na mimi, afu mimi tabia zangu mbaya. Mtu anakuta kitu tofauti, tunakunywa chai asubuhi, kile kitafuno tulichotumia asubuhi, tukikaa mezani tunakula cha kutosha, madam hana ile ya kuzuia. Lakini mtu akitoka tu, au unakuta madam yuko hapo hapo, si akiwa hapo angalii kamera kwenye simu, kuna chumba hapo cha redio hakina kamera, ashavuta mkate amepeleka mpaka anasahau kule. Sasa kweli mimi ninyamaze? Akikuta sasa mnashikwa wote, ehe, kwa nini mnaiba? Wewe unasema, mimi nasema ndio maembe, chapati.
Mlishawahi kukutwa?
Sasa shida yake ilikuwa tu ashibi.
Ngoja kwanza.
Kwanza. Kwa hiyo yule shida yake kubwa ni chakula.
Madam.
Anaiba chakula.
Lakini madam, chakula pale tunapika chakula na kwambia hivi mnashiba chakula kiasi gani? Yeye ndo muoga kwa kusema, lakini sisi tukawaga tunapika. Ndivyo ukipika hivi anakwambia Zari tuonje huko jikoni. Mimi nakimbia naondoka na mwacha jikoni. Sasa akionja yeye chakula, mbona mlipika, mbona chakula nilinunua cha mwezi hivi na hivi, mbona kimeisha hivi na hivi? Sasa hapo hapo akiuliza mimi sisemi hapo hapo. Sasa akija kuiba nakuja kumwambia mwenzako ashadokoa huku muangalia kwenye kamera.
Huyo kumsimuliza maneno huyo.
Wewe sasa ndio unasema.
Sasa ndio huo ushosti wote na bosi wake, lakini mwisho wa siku alivyoondoka, yaani mimi ndo
Mwangalie.
Ameondoka.
ninachochoka ni alivyoondoka huyu.
Mimi nimeondoka kwa sababu
Hapo leo kaja akakasirika.
Hebu ndio mtupe sababu.
Hapo.
nimekataa kurenew mkataba kwa sababu na mara kwanza nilisema siwezi kuishi na Penina, siwezi, yani hiyo siwezi kabisa. Siwezi kuishi.
Kwa hiyo ni Penina ndo amekusababisha usielewe.
Kwa nini?
Yani huyo ndo amesababisha. Na mara kwanza madam aliniuliza ukanipigia nikakataa kukuambia, lakini ukweli ndio huo, sitaki urenew kwa sababu siwezi kukaa na mtu haya anakuja vitu vinapotea ndani, tunakuja kusombwa wote.
Kwa hiyo uko sasa
Mi baba yangu ni mtu wa mtandao, nikikamata ataniua.
Sasa lakini mbona wewe unadanganya?
Hapana.
Kwa sababu asubuhi leo ulipokuja, wewe si ulikuwepo pale muda huyu amekuja, akawa anasema madamu wake ndo mtu mbaya sana hawezi kuendelea naye.
Ndio.
Lakini sasa hivi unasema ni Penina. Wewe unaona kwamba wewe ni muongo.
Hapana, hapana madam, mimi sijasema hivyo, ile nimesema kwa nini anikague, kwa nini asije kunikagua kituoni na mimi sijaiba, sina tabia ya udokozi, ndo nimekwambia hivyo.
Yaani huyu binti ni muongo. Uzuri alikuwepo na huyu ni muongo Zari.
Wallahi Mungu ya
Kweli?
Yaani mimi nimepata shida kusolve kesi zake, ni muongo.
Mungu anichome, Mungu anichome. Uongo.
Yaani anajua kutengeneza scenario huyu.
Hapana madam.
Muone tu hivyo. Haki ya Mungu ni
Hapana madam.
Kweli?
muongo vibaya mno. Leo amekuja, wewe uzuri
Madam, Mungu
Kwa hiyo nani
ulikuwepo.
ananiona wallahi.
kakukagua?
Bosi
Madam kanikagua na mimi sija.
Sasa si lazima, si mkataba.
ni tena amepiga simu nikamwambia, si nilikwambia kabisa kama unatakiwa ukaguliwe nguo zako, vitu vyako ndo
Mimi
Asije akasema umeondoka na vitu.
uondoke.
samani madam, mimi nilikuwa sijui na mimi hawakunitaarifu kwamba ninatakiwa kukaguliwa.
Sasa wewe mkataba una, wewe hujui kusoma.
Muongo.
Wewe.
Leo asubuhi kabla hata hajakaguliwa kapiga simu huyu. Akaniuliza, madam nikimaliza mkataba inatakiwaje?
Nilikuwa getini.
Nikamwambia unapaswa kukaguliwa vitu vyako, madam ajihakikishie ndo uondoke. Acha kabla madam hajakukagua.
Nilikuwa getini muda huo ananisindikiza nitoke getini jamani, ndo nakupigia na kuuliza hivi, ukiwa unatoka kwa bosi unapewa nauli, si nimekuuliza hivi?
Alishakukagua.
Hiyo ni mara nyingine tofauti na ya kukaguliwa.
Wewe madam, wallahi sijakupigia leo.
Akawa anasema bosi wake aje amlete. Jamani Zari, wewe tutampigia bosi wako.
Madam, hapana.
Huyu binti ni hata bosi wake lakini alikuwa
Ndio, mimi nakataa.
Anasema nini?
anasema kwamba dada, yani Zari anafanya kazi vizuri sana. Lakini ni mtu wa kutengeneza story sana. Yani ni muongo. Anajua sana ni mtu ambaye ni very dramatic.
We.
Ngoja umsikie hapa madamu wake. Mbona mpaka muda mwingine madamu wake sema alikuwa ameshamzoea alafu anampenda kwa sababu ni yuko vizuri kwa watoto, lakini kabisa yani ni mtu muongo muongo mpaka muda mwingine. Kwani wewe madam si ameshawahi kukwambia kabisa kuhusu Penina ukawa anasema kwa sababu huyu anakuwa too much kwa mwenzake. Huyu sasa anapiga simu, yani ni kesi mpaka basi.
Nani? Anampigia simu madam. Anamshtakia.
Anamshtaki mpaka baadaye madam akamwambia wewe muongo pia, vitu vingine unavyosema ni vya uongo, wewe mwenyewe una mambo yako, makosa yako unayafanya tu mengi.
Hajawahi kuniambia madam.
Ngoja huyu hapa utamsikia leo, huyu hapa.
Haya.
Yeah. Hello madam. Habari.
Salama.
Unaongea na Akila madam, ni Wadada Center hapa. Niko poa. Dada Zarina tupo naye hapa, alikuja. Sasa ndo tunamfanyia hapa, waga tunaongea nao kuwapa mrejesho na overview ya mwaka mzima. Sasa mara nyingi tunapenda tupige simu ili wasikie wao wenyewe pia, umwambie hapa pa mbele yetu, kwa sababu waga wanarukaruka sana kama ana issue.
Wasikie.
Sasa tukawa tunamtania kwanza leo alipokuja hapa amekasirika, nikamwambia wewe sio kuachana na mwajiri wako hivi na bosi wako hivi vibaya vibaya. Kwa hiyo ndo tunaongea hapa na wewe, tunaomba tutatusaidia kutoa feedback yako ya overview nzima tu, ulimuonaje, strength zake ni nini, aboreshe wapi, hata kama aendelei na wewe, lakini mwaka mzima umekaa naye, kwa hiyo unamjua, unamfahamu kwa kiasi chake.
Ngoja nilikuwa kazini hapa, ngoja nisogee pembeni.
Haya.
Jiandae. Jiandae.
Kipenzi cha bosi huyu, ila bosi wake anamjua, ila alikuwa anampenda hivyo hivyo.
Sasa
Yes, madam.
yaani kwa kwanza Kufanya vizuri kazi anafanya.
Mhm.
Yaani hata mwenyewe nimemwambia na bwana nishamrecommend. Kazi anafanya, ingawa kwenye kazi nyingine unaweza mkabishana. Unaweza kumwelekeza hivi, kuna namna yeye ambapo anakuwa anaamini kwamba ni sahihi. Kwa hiyo mkabishana mara mbili tatu, utamkuta kama anafanya ndivyo sivyo, lakini baadaye atakaa kwenye mstari atafanya.
Ndo akafanya.
Shida yake kubwa tu ni tabia. Yaani ndio watu.
Tabia.
Tabia.
Mm.
Mtu akupanic,
Nikoje hiyo?
Ana panic.
anaongea, ana panic, anaongea saa nyingine maneno mengine mbele ya watoto hawezi kujua. Lakini kwenye kazi tukiona kazi anafanya. Na ndio hicho ambacho ila kwenye kwa mfano asubuhi tumegombana.
Okay.
Sio asubuhi, tokea juzi nilikwambia.
Nakumbuka.
Na asubuhi sasa wakati anataka kuondoka, mimi nikamwambia unaondoka lakini inabidi nikukague.
Kwa nini?
Na ndivyo mkataba unavyosema pia.
Hicho kwenye mkataba yeye hajakiona, alikuwa anaona vingine tu ambavyo alikuwa anashurutisha navyo tokea. Nikamwambia natakiwa nikukague. Akaanza kufanya. Kwani mimi mwizi? Nitakuibia nini? Nikuibia nini? Unanifanya mimi unaweza mimi nikuibie vitu? Nikasema hayo yote yametoka wapi? Natakiwa nikukague unapoondoka. Huko ndani kwako nitakuibia nini? Yaani akaanza kuongea maneno mengi ya ovyo mpaka alichelewesha kwenda hata kazini.
Mm.
Si ndo mpaka akanipigia simu akaniambia madam, nikimaliza mkataba inakuwaje? Nikamwambia unakaguliwa.
Sasa hiyo ni baada ya kugombana naye, hapo nishamtaji. Na akatoka hapo ana hasira. Anaambia nipe nauli ya kwenda kituoni. Nikamwambia nauli mimi na huyu utaratibu sijaambiwa. Lakini kabla sijaendelea hapo, Zari amemaliza vibaya. Yaani tu kweli tulianza vizuri. Kwa tunakaa tu vizuri, ndio changamoto zake za hasira, si kunijibu kipindi anataka kuondoka. Yaani ukiacha changamoto za tabia. Lakini pia amemaliza vibaya sana. Kitu ambacho sikutarajia. Hata kama ndio anafikisha, sio mtu hakutakiwa kumaliza hivyo. Kwa sababu amenipata tokea tarehe 29 usiku. Anaambia mimi kesho ndo siku yangu, kesho natakiwa kuondoka. Yangu ya mwisho. Nikamwambia sawa, wasiliana na kituoni, yaani wasiliana nao, ameniambia kitu cha 30 niondoke. Nikamwambia sawa, kama nakwambia uondoke nenda. Mimi sasa nikaa sikumbuki vizuri kweli, nikasema tarehe
Hiyo kwanza ni uongo.
Uongo.
Mwambie madam huo ni
29 au tarehe 30.
Uongo.
uongo.
Yaani huo ni uongo. Nishamwambia madam hiyo jana. Ni kwanza hiyo ni uongo hiyo ya kwamba juzi sijui anasema alishawasiliana na kituo akaambiwa tarehe 30 ikifika aje.
Mwambie huo ni uongo. Nikaambiwa tarehe 30. Mm.
Muongo. Na muda mwingine huyo anasemaga maneno ya uongo. Nakumbuka hata kuna feedback siku moja uliniambia.
Na yeye ana tabia ya kubadilisha maneno.
Mm.
Sana.
Na hicho kitu sasa, mimi nilikuwa sina kumbukumbu vizuri, ni tarehe 29 au 30. Nikasema nisimbishie, nikamwambia kama umeambiwa nenda, kama kuna chochote mimi kituoni atanipigia simu, kama kuna utaratibu natakiwa kufuata. Sasa kuondoka nikafungua vizuri mkataba, maana mimi sijabadilisha simu. Kwa hiyo nao ile iliponitumia ule mkataba wake tokea kipindi kile nikausoma vizuri.
Mm.
Nikaona mpaka tarehe 30 mwisho. Nikasema kesho tarehe 30 anatakiwa afanye kazi. Kwa nini ananiambia kesho anatakiwa kuondoka?
Mm.
Nikaachana naye, nikawa mimi nikalala zangu. Asubuhi akaamka huyo na hasira zake. Saa 2 akaja kunigongea. Madam mimi nataka kuondoka. Nikamwambia tena, nikamuuliza tena kwa mara ya pili, umewasiliana kituoni? Ndio, ameniambia niende. Nikamwambia subiri kwanza. Ndio nikakupigia jana. Ila jana tena kumbuka hata naondoka, nikamwambia nimemwacha ana hasira na bamiza bamiza, maana anafanya vitu kama hataki. Nikakubaliana kwamba nimwangalie mpaka jioni, lakini nikasema ngoja nimwache.
Nakumbuka. Jioni.
Nikasema ngoja nimwache afanye anachokitaka, asichokitaka aache, amalize siku yake afanye nini?
Aondoke.
Kesho aondoke. Nimefika jioni, hata kuja kupokea mizigo hakuja. Kajifungia ndani, sijui nilipotoka tu nilipoingia ndani kupa nimeletea chakula pale chips, akatoka chumbani akala vizuri, akarudi zake chumbani kile. Asubuhi hata ile mtu kujali, nimemwacha huyu Penina mwenzangu yuko na mtoto, hata nimsaidie tu kitu kidogo, hata kudeki tu, kajifungia chumbani mpaka muda mimi naondoka. Kwa hiyo nikasema ni jinsi anapomaliza namaliza kama ugomvi.
Mm. Mm.
Yaani kama ni mtu alikuwa amekaa nasubiria siku ifike sasa nionyeshe action. Mimi kwa kweli hicho kitu ndo sikupenda. Kwa sababu yani ukiacha tu yeye ni yani kwa yeye nimejua kwa kazi na mimi amenijua kwa sababu ya bosi wake, lakini kuna namna mnavyoishi na mtu natakiwa mmalizane vizuri hata kama hauna mpango wa kuendelea.
Mm.
Mimi Zari alikuwa sio mtokaji, sio mtu kutoka nje na nini. Na kumpata nimeongea na mume wangu nikamwambia sasa akiondoka iko siku nitampa hata mshahara mmoja wa mwisho kama asante. Lakini kwa namna ya kuanza kuonyesha hizi attitude mwishoni, Hata nauli leo asubuhi kuniambia nikopo sio, yani mimi nikopo na uwezo hata kumpa nauli, na sio kumpa nauli, uwezo hata kumleta mpaka hapo kituoni, kwa sababu mimi njia naenda kazini ni hiyo hiyo ya kuja huko. Lakini kwa sababu attitude alizonionyesha kanikata kila kitu. Kwa hiyo yani jinsi afu kitu kingine ni mtu ambaye hawezi kushirikiana na mwenzake vizuri. Hata kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana makosa yake. Yaani sijajua mwenzake alimkosea kitu gani hasa, lakini hivyo vitu ambavyo hizo bato alizokuwa na mwenzake zilikuwa zina affect mpaka kazi zangu mimi. Kuna mtu ambaye yani hata kama ndio mwenzake kuna vitu anamkosea, lakini naye pia naye ana makosa yake, kwa sababu anaongeaga pia non-stop. Yaani unaweza ukaongea kitu A, kuongea kitu kimoja, kama mimi naambia natakiwa nikukague, umenena mimi nataka nikague, nimekuibia nini? Mimi nitakuibia nini ndani mwako? Sio yani maneno, yani kitu kidogo atakitwist, atakiongea maneno 20 kidogo. Yaani changamoto yake kubwa ilikuwa ni hiyo. Lakini kwenye kazi taguruzana mara moja mara pili, akiwa kwenye mstari vitu isha tu ni hata asubuhi kuondoka nimwambia Zari nitafanya kazi, lakini nitachokuja kuanza baadaye ni mdomo.
Tabia. Okay, madam. Sisi tunashukuru sana kwa hizi feedback anazisikia hapa.
Pole.
Pole sana kwa namna ambavyo ameondoka. Yaani katika mtu ambaye hajiamini, mimi huyu hapa nilishamwambia. Yeye amefika tu nikamwambia wewe sio kutoka kwa bosi wako na hizi hasira. Sio kabisa. Lakini ndio hivyo.
Kazi yetu ni kuwasaidia.
Ndio hivyo sasa, sijajua mwenyewe.
Kama hiyo feedback itamsaidia.
Maana nakumbuka hizo changamoto za kutaka kuondoka zilianza tokea mwenzake alipokuja. Kwa pili pia nikamwambia kwa nataka kuondoka, mara ananiambia nirudishe. Sasa sijaelewa, yani anakuwa ana panic, ni hasira ambazo pia anashindwa kujicontrol, mimi hata sielewi kwa kweli. Yeye mwenyewe labda ataweza kaeleza. Yaani kitu kidogo inaweza kumtoa kwenye mood mpaka akashindwa muda mwingine kujua hapa naongea na nani, hapa naongea na nani.
Anasikia hapa feedback zake. Kikubwa sisi tunafanya kwa lengo la kuwasaidia. Kama hivi asikie, kwa sababu ulichomwambia ni kweli kwamba kwenye maisha kama anafanya kazi lakini tabia yake sio nzuri, bado hawezi kufikia. Yaani kwa vitu vyote viwili vinategemeana sana ili aweze kufikia malengo yake.
Zinategemea. Ni vizuri, amefanya vizuri, sikatai kwenye kazi, amekaa vizuri na mtoto ule mdogo. Mpaka mtoto mdogo, yani the moment unaona kabisa hata ukitaka kumchukua mtoto kuna muda anamng'ang'ania. Kwa hiyo yani you can see kidogo alikuwa na bond nzuri na mtoto. Lakini kinachomfelisha ni hicho tu, yani hapo tu sehemu moja. Ila kwenye kazi she's good. Akinyoshwa vizuri, kuna muda anaamini kitu anachoamini yeye, lakini ukimwambia ufanye hivi baadaye ukamuonyesha kwa nini hiki hataki hivi, fanya hiki, mnaenda kwenye mstari vizuri.
Okay. Haya. Haya, mimi mawazo yangu labda kama alikuwa anawakasirikia wenzake kwa sababu ilikuwa ni traditional anaolipwa 150,000, yeye analipwa 100,000 pamoja na kufanya kote vizuri.
Sasa sijajua hiyo, labda ni yeye aseme, kwa sababu kama alikuwa anahisi kuna tofauti ya mshahara, ndio maana alikuwa hata kina kesi kuna tofauti ya mshahara, mwenzake alikuwa anafanya kazi za mwenzake ni nyingi kushinda zake.
Kwani si angeendelea angesign?
Kwa hiyo sikuexpect yeye awe na shida kwenye upande wa mshahara. Kwa sababu yeye kazi zake alikuwa ukiacha kuamka asubuhi, lakini na hiyo kwenye kuamka asubuhi naambiaga mchana mtoto lala.
Lakini si amemaliza. Ingekuwa ni issue ya mshahara sasa hivi si alikuwa anaendelea kama traditional laki na nusu.
Siku zote hata nakumbuka hata kama uje kumchukua mwingine nikamwambiaga msiwapangie, nitapangia mwenyewe. Huyu mmoja nataka aangalie sana sana watoto.
Watoto.
Na mtoto akilala alale, yani niko sina shida kabisa. Alale hata mtoto akilala. Lakini sasa sijajua yeye mwenyewe tuna changamoto gani. Mwenzake sikatai, na yeye sio malaika, ana vitabia vyake na mwenyewe vya ajabu ajabu, lakini sasa sijui kwa nini kwa vinamtoa kwenye reli yeye au kufikia kuwa na bato hivi.
Haya madam, sisi tunashukuru
Na pole kwa changamoto za tradition.
na pole kwa changamoto hizo za traditional dada.
Tunashukuru, ndo maisha.
Yeah.
Haya. Haya, asante sana madam, nikutakie jioni njema. Zarina amesikia ama una chochote cha kusema? Yeye anasema hana chochote cha kusema hapo.
Aseme nini? Bosi wake kashamaliza.
Haya. Haya. Ehe. Binti.
Zarina, huu mtaala unakuhusu wewe na wadada wa staili yako. Inabidi ujifunze jinsi ya kuishi na watu. Unafanya kazi vizuri, umesifiwa sana, lakini kazi bila nidhamu na maadili ni bure. Unataka kufika kupiga hatua kama Madam Joyce Kiria, hii hapa. Na mimi nilikuwaga dada wa kazi. Nikatoka house girl, nikafika nilipo CEO.
Mpaka sio.
Sasa ukitaka kuwa CEO mdogo wangu, CEO ni kuanzisha biashara yako, Ikue. Umeelewa eh?